Leo nitafundisha somo la ajabu. Somo hili ni gumu kupokeleka, lakini ukweli hata kama unauma, lakini mwisho wa siku ukweli unatibu. Ukiona dalili hizi saba kwa mke au mpenzi wako, achana naye mara moja, hata kama unampenda, hata kama umemuoa, kwa sababu ukipuuza ndoa yako ama mahusiano yako lazima yaangamie. Oh yes, leo nitafundisha somo zito na somo gumu kidogo. Ukiona dalili hizi saba kwa mke wako ama mpenzi uliokaribia kumwoa, hata kama unampenda, achana naye, kwa sababu hilo ni bomu, lazima likulipukie mwisho wa siku. Sina lengo la kukuonea wivu wala kukutenganisha na mpenzi wako ambaye unampenda zaidi, lakini siku zote dalili ya mvua ni mawingu, na wengi walioangamia kabla ya kuangamia waliweza kupokea ishara, waliweza kuona dalili, lakini waliweza kuzipuuzia dalili hizo. Matokeo yake mvua ikawanyeshea angali hawana mwamvuli, na wengi waliumbwa kwa udongo. Kwa hiyo walijikuta kadri mvua inapozidi kuwa kubwa wanazidi kumong'onyoka, na mwisho wa siku wakabakia kuwa udongo kabisa. Dalili ya kwanza ukiiona kwa mpenzi wako ama mchumba wako ama mke ambaye umeingia naye kwenye ndoa ama uko kwenye mpango wa kuingia naye kwenye ndoa, ukiona dalili hizi saba zinajitokeza kwa mpenzi wako, my friend, hata kama unampenda, achana naye. Dalili ya kwanza, ukiona anakwambia niandikisha mali zangu mapema kwa sababu siku ukifa ndugu zako watanisumbua. Wanaume wengi wanapitia hiyo changamoto. Utasikia mtu ana mke wake, mke analazimisha naye aandikishwe mali zake mapema kwa sababu siku mume akifa ndugu zake watamsumbua. Utakuta mwanaume ana miaka 31, 32, ni kijana, anaambiwa amwandikishe. Yaani hii kauli ukisikia inatoka kwenye mdomo wa mpenzi wako ama mke wako, achana naye. Walioangamia wengi waliona dalili kama hizi wakazipuuza. Dalili kubwa sana hii. Mtu anakuambia niandikishe mali zangu mapema, ndugu zako watanisumbua sana siku ukifa, na niachia mzigo kwa hao watoto. Aliyesema atakayeanza kufa ni nani? Wewe ni Mungu. Dalili ya pili, ukiona hakuheshimu mbele za watu. Unajua kuna ile maisha ya kidigitali, mnaweza mkawa watu wawili tu, mke wako akakuchana makavu, hiyo kuna muda inaruhusiwa kwa lengo la kujenga. Lakini ukiona mbele za watu hakuheshimu, yani anaweza kukutukana mbele ya marafiki zako, anakuvunjia heshima mbele za watu, angali tu mpo kwenye uchumba. Nilikuwa nawaambia watu fulani hivi kwenye semina fulani, Mungu huwa ana karakta ya kukuonyesha tabia zote za mpenzi wako kipindi cha uchumba. Tabia inapokuwa ndogo ina karakta ya kurise na kuwa tabia kubwa. Ukipuuza kitu kidogo, mwisho wa siku kitakuwa kikubwa na utashindwa kuicontrol. Ukiona mpenzi wako ama mke wako ama anashindwa kukuheshimu mbele za watu, anakuvunjia heshima mbele ya marafiki zako, wewe ni mtu mzima unaelewa karakta zote za kuvunjiwa heshima, huyo hastahili kuendelea kuwa mke wako, achana naye. Vile vile ukiona mke wako ama mke wako actually anatafuta mali zake peke yake kwa bidii na sio za familia yako wewe na yeye, hiyo ni ishara mbaya, achana naye, umeshindwa kumtawala. Mwanamke anatakiwa atawaliwe na afanye maamuzi chini ya uangalizi wa mume wake, afanye vitu vya uwekezaji chini ya mashauri ya mume wake. Watayapima kama ni mazuri watayachukua, mabaya watayaacha. Ukiona mke wako anaanza kununua viwanja vyake, anajenga nyumba kwa jina lake hivi na hivi, akushirikishi, achana naye, kwa sababu umeshindwa kumtawala. Ukiona mwanamke wako anajenga nyumba kwao kwa hela zako, alafu akushirikishi, bora akwambie my husband, baby, hivi naomba tuwekeze sehemu fulani. Ukiridhia hiyo kitu kimebarikiwa. Ukiona anachukua pesa zako anajenga huku na huku, hakwambii, e bwana, huyo achana naye. Ukiona Anashindana na wewe. Dalili ya nne, ukiona mwanamke wako anashindana na wewe, ukifanya hivi anafanya hivi, ukichelewa kurudi nyumbani na yeye anachelewa, yaani haongei, yeye ni kushindana na wewe totally. Ukiona umechelewa kurudi nyumbani na yeye anachelewa kurudi nyumbani, siku umetoka kikazi wiki moja naye anatoka kikazi wiki moja, mna compete, hakuna mtu aliyekuwa chini. My friend, hiyo ndoa lazima ikulipukie, lazima ikulipukie, I guarantee you. Dalili ya tano, ukimshuhudia amekusaliti. Unajua wanaume wanaamini kwa kupitia macho na kuona kitu, mpaka akiprove lazima akihakikisha kupitia naked eyes. Ukimshuhudia mke wako amekusaliti na mwanaume mwingine, hata kama unamjua ama haumjui, huyo mwanamke achana naye. Usimwache mke wako kwa kusikia anakusaliti. Maneno yanaweza akawa ya kweli ama ya uongo. Shuhudia, usimpige. Unaweza ukamua ukapata kesi kubwa. Wewe tu achana naye. Dalili ya sita, mchunguze akiwa na wanaume wengine, ana behave vipi? Ukiona mpenzi wako akiwa na wanaume wengine anashoboka sana kuliko kwako, huyo sio mpenzi sahihi. Anakutreat vibaya wewe mbele za watu, lakini wengine anawatreat vizuri. Mfano, inawezekana kuna una vikombe vya udongo, wakija marafiki zako wa kiume, wageni wa kiume anawatreat vizuri kuliko wewe. Wewe kila siku anakupikiaga tu miogo ya kuchemsha, wakija marafiki wake wa kiume, marafiki zake wa kiume, mayai nini na nini. Hiyo sio ishara nzuri. Mwanamke anapaswa amtreat vizuri mumewe, ndo awatreat wengine vizuri. Kwanza ampendelee mume wake. Wamama wa zamani walikuwa na maadili sana. Hata kuku akichinjwa, baba alikuwa anapewa kwanza paja, wageni wengine vipapatilo. Wengine wanapewa vibawa vibawa shingo. Ukiona mke wako mmechinja kuku mfano tu, wewe anakuwekea shingo, alafu marafiki zake wanaume anawawekea mapaja. My friend, hiyo ni ishara mbaya zaidi. Lakini dalili ya saba ambayo ni dalili ngumu zaidi hii, ukisikia mke wako ama mpenzi wako anazungumza kauli hizi, kwanza nimekuhurumia tu wewe kuolewa na wewe. Ukisikia anasema mimi ni mzuri sana, wewe ustahili kuwa na mimi. Ukisikia anasema au kama vipi bora tu tuachane, hizo kauli usizichukulie poa. Wengi waliozipuuza walijikuta wanaangamia. Hata kama unampenda jinsi gani, anza kujiengua kidogo kidogo, huyo sio fungu lako. Acheni masuala ya unyamwezi, acheni masuala ya kujifanya mabishoo. Vijana wa sasa, sifa ya mke mwema anatakiwa awe mtii kwa mumewe 100%. Hata kama mume wake amekosea, anatakiwa amkosoe kwa kufata protocol, kwa kufata taratibu. Samahani mume wangu, ulifanya kitu hichi, ila nadhani kama kuna shida, au wewe unaonaje? Kama tukiboresha fulani itakuwa vizuri kuliko mtu anakwambia nilijua tu wewe, yani wewe hata walimu wako unahisi wana shida, hujielewi, huna akili. Mtu wa hivyo anayekwambia hujielewi mbele za watu my friend, ni taa nyekundu inamulika hivi tena kwa spidi ya hali ya juu. Chukua hatua mapema ili uweze kuokoka na kuweza kuyaokoa maisha yako. Wengi walioangamia walipuuza dalili hizi saba, na msipendi uwe miongoni mwa watu watakaoangamia zaidi. Dalili hizi zinaweza zikamkuta ama kumtokea mtu yoyote yule. Unaweza ukamkanya mara ya kwanza, unaweza ukamwelekeza mara ya pili, unaweza ukamfundisha kwa mara ya tatu. Endapo atakuwa kiburi, usisite kuachana naye. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kidini, kiimani pamoja na kiuchumi. Tunapatikana kupitia social networks zote, andika Rev_yaziel, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.